Kwa jina naitwa Abdalla Mohamed Ngaugula, mimi ni mratibu wa miradi pale Sea Sense, na leo tumekuja katika vijiji viwili ambavyo tulianza navyo majaribio ya kitu kinaitwa mkopo mazingira. Na leo ilikuwa ni siku muhimu kwa sababu ile ruzuku ambayo ilikuwa ikitegemewa kutoka Sea Sense imetolewa kwa vijiji vyote viwili, nikimaanisha kwamba kijiji cha Boza kimepata milioni 2 na kijiji cha Kuruti kimepata milioni 2. Kwa kifupi, kama nilivyoeleza mwanzo kabisa kwamba mkopo mazingira ni mkopo ambao ni kama motisha kwa hawa wanakijiji ambao wanakaa katika maeneo ambayo tunapata mazingira ya bahari na pwani. Kwa kifupi, huwa wanafanya kazi za uhifadhi, lakini bahati mbaya huwa wanafanya kwa kujitolea. Sasa huu mkopo mazingira utasaidia kwamba kama kutoa motisha kwamba wanapokuwa wakifanya kazi ya kuhifadhi mazingira, wakati huo huo watakuwa wakijinufaisha kiuchumi. Na leo ni kama tumefikia tamati, kwa sababu tulianza mafunzo kwanza waelewe mradi, wakishaupokea wakatengeneza vigezo ambavyo vitasaidia wanachama kuingia kwenye vikundi, wakatengeneza katiba zao ambazo zitaongoza katika masuala ya uhifadhi na masuala ya kukopeshana. Na mwisho wa siku wamekuja na tumesaini makubaliano au tuseme mkataba wa utoaji wa hizo fedha, na kama ulivyoona ndugu mwandishi hapo, wako sasa wanakikundi wanapeana hizo pesa, wanakopeshana, lakini kwa utaratibu ambao waliupanga wenyewe katika katiba walizozitengeneza. Kwa hiyo tunategemea kwamba huu mfuko ni tofauti na mifuko watu waliozoea kama vikoba, SACCOS. Huu ni mfuko endelevu kwamba mtaji unatoka kwa mwekezaji ambaye ni Sea Sense ambaye amewekeza milioni 2 kwa kila kikundi, afu hizo hela sasa wanakikundi watakuwa wakikopeshana, lakini hawatawajibika kurudisha kwa Sea Sense, ila watawajibika kuendeleza na kutumia kama motisha wa uhifadhi wa mazingira. Na tunategemea kwamba tutafanikiwa kutokana na motisha au tuseme mapokeo tuliyopata kutoka kwa hao na kikundi. Na pengine matarajio yangu ni kwamba vikundi zaidi vitaongezeka. Na hii ina tafsiri gani? Kama vikundi vikiongezeka, ina maana hata shughuli za uhifadhi zitaongezeka. Shughuli za uhifadhi zikiongezeka, mazingira yetu ya bahari yatakuwa na afya. Mazingira ya bahari yakiwa na afya, ina maana mazao yote ya bahari tunayotegemea sisi kama wavuvi, wachuuzi na watu wengine yatapatikana kwa wingi. Kwa hiyo tutapata kitu ambacho ni maendeleo endelevu, kwa sababu kutakuwa kuna matumizi ya busara hizo rasilimali kutoka kwa hawa wanakijiji.
Mimi jina langu naitwa Mtumwa Juma Hassan, ni mwanakikundi wa Boza Mazingira Kwanza. Ni kikundi ambacho kinajishughulisha na masuala ya mazingira, hususan bahari, kokoni na mengineyo. Na kikundi hichi kimedhaminiwa na kampuni ya Sea Sense, ndio wawezeshaji wakubwa wa kikundi hichi. Na hawa kampuni ya Sea Sense imetuletea mikopo ili kujiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo nashukuru leo hii tunapokea mikopo kutoka Sea Sense ili kujiendeleza na kiuchumi, mfano biashara nini, ili mradi kuendeleza maisha yetu na watoto wetu.
Mimi Maonyesho Hamisi Mtambwe wa kijiji cha Boza BMU. Ila kwa hivi sasa ni mwanachama wa kikundi cha Boza Mazingira Kwanza. Kwa hiyo tunasema tunatoa shukrani kutokana na shirika la Sea Sense kwa kufadhili swala la zima la kutuandalia vikundi. Kwa hiyo tunashukuru wametuandalia vikundi ambavyo vya watu hususan vya watu 25 mpaka 30. Kwa hiyo sisi tuko 30. Kwa hiyo tunasema tunalishukuru shirika kwa maana wametugea mkopo nafuu kwa maana wa milioni 2. Kwa hiyo sasa tunasema tunatoa shukrani kwanza kwa shirika, alafu pili kwa serikali yetu ambaye ya Jamhuri ya Muungano kiongozwa na Mama Samia. Kwa hiyo tunasema tunatoa shukrani, asanteni sana kwa kutuona na sisi. Kwa hiyo tuko tayari katika swala zima la kulinda mazingira na vyanzo vyote vya bahari na hususani swala la mikoko, na tuko tayari kupanda na kutunza rasilimali za bahari ikiwemo mikoko.